Jamii imetakiwa kutoa mashirikiano wenyewe kwa wenyewe ili kupata taifa lililo bora litakaloleta maendeleo ya jimbo. Ameyasema hayo Sheha wa Shehia ya Kianga Juma Isa Juma wakati alipokuwa akitoa changamoto za ndani ya shehia hiyo. Amesema mashirikiano ndiyo nguzo muhimu ya kuleta maendeleo, hivyo kila mwananchi ana wajibu wa kuwajibika ndani ya jimbo lake.
Nimeshatoa pesa 70,000 kusafishwa na ishaleta jiwe na namna ya kujenga tutajenga. Watu wenye viwanda vya matofali wako Kianga, hawapo wapi? Hawana watoto skuli? Wao wataleta matofali 200. Unajua hapa kazi, asiyetaka ahame Kianga au mfukuzwe ushehe mchukue wenyewe.
Wakitoa kero zao, wananchi wa shehia hiyo wamesema katika shehia yao wanakabiliwa na kero ya kukosa maji safi na salama, kukosekana kwa machera ndani ya kituo chao cha afya cha Kianga, kuwekewa matuta ili kuepusha ajali zisizo za lazima katika barabara hiyo.
Hichi kituo kimebahatika kuwepo chini ya daraja. Sasa tunajua barabarani ajali zinatokezea. Kwa hiyo huwa tunaomba tunapofanya vikao, wanaokuwepo nawaambia tunaomba tupatiwe ile machera pamoja na glavu ili ikitokezea ile tukio sisi mara nyingi nakuwa ndo wa kwanza kufika ili kuweza kusevu.
Darasa la kwanza shule ya msingi, ina maana kwamba wanafunzi wamepokea wengi sana, pakukaa hawana.
Kwa upande wao, taasisi husika hawakuacha kutolea ufafanuzi matatizo hayo.
Pia kuhusu wanafunzi wanakuja kukaa kwenye viporo. Jamani, ni mwaka mmoja tu nilikuwepo hapa Kianga, tulishirikiana vizuri na kamati ya skuli na hao viongozi wa jimbo, miongoni mwao Mheshimiwa Mihayo alikuwa yuko kwenye kamati ya kuhakikisha madawati yanapatikana ndani ya maskuli.
Naye mkuu wa wilaya ya Magharibi A Susan Peter Kunambi amesema,
Leo asubuhi nilibahatika kufanya ziara katika skuli zetu mbalimbali za wilaya yetu, na nilianza na Kianga, nilikuwa na sheha. Nimejionea mwenyewe na walimu wameniambia tatizo hili ambalo nyinyi wananchi mnaliona. Ni kweli kuna uhaba wa madarasa. Haiwezekani darasa moja kuwa na wanafunzi 180. Mara nyingi watu wanasubiri itatuliwe na serikali kuu, lakini sheha wenu hapa yeye ni sheha anayependa maendeleo, anasema hapana, eneo la kuongeza tunalo ili kusaidia, lakini kwa wingi wa wanafunzi ambao wapo katika skuli zetu, maana hata hayo madarasa manne tunayotaka kujenga ambayo sheha amesema sasa wananchi tushirikiane tujenge madarasa manne, hayatatatua tatizo hili la wingi wa madarasa, la wingi wa wanafunzi. Lakini nitoe wito kwenu, tuunge mkono juhudi zinazochukuliwa. Mna bahati juhudi hizi katika shehia, mna sheha mpenda maendeleo, basi tumuunge mkono, na sisi wilaya tutaunga mkono, tutahangaika kila inavyowezekana kuomba kokote. Sheha kama kasema hili litawezekana, basi tuseme sote kwamba litawezekana kwa uwezo wa Mungu.
Nikiripoti ni mimi Hamida Mohamed, Riyadh TV.